Yako ameenda. Sasa.
Heshima yako mkuu. Nimeagizwa kuja kukuita. Kuna changamoto kidogo imejitokeza. Unahitajika uende ukapewe majukumu na mtaalamu.
Hakuna shaka, nitakuwa nakuja. Naona majukumu yameanza.
Mbona unatuangalia kwa macho ya kivampire?
Amani iwe kwenu watawala wangu.
Na iwe kwako pia.
Na iwe kwako pia.
Sijaanza kujitambulisha kwa mara nyingine.
Karibuni.
Kilichonileta hapa, nimekuja kukagua nyumba yote hii, kila kona, kila pande. Najua nitamkamata tu.
Lakini mtawala, hamna chochote humu ndani.
Nakwambia nitamkamata tu.
Punguza jazba.
Tulia wewe, tulia. Unaniingilia majukumu yangu.
Hakuna chochote mkuu wangu.
Punguza jazba mtawala.
Fanya kazi yako.
Tuondoke. Tuondoke.
Mbona ghafla?
Tuondoke.
Mbona umetutaka tuondoke haraka sana?
Yule nyoka ni hatari sana. Ni hatari sana. Inaonekana anamzidi paka marehemu babake. Ndio maana ilipasa tuondoke kwa haraka sana katika himaya hii.
Nitakamata tu. Hakuna ambaye amewahi kutoka kwenye himaya yangu. Hakuna ambaye amewahi kunishinda katika himaya hii. Nitamkamata tu. Oh!
Sawa mkuu. Wacha sisi tuondoke.
Sawa. Oh! Yeah. Nji la Alikiba. Kametoka Kenya kamenitembelea.
Heshima yako mkuu wangu. Mkuu, mpaka sasa ile kazi naamini naendelea kuikamilisha. Vipi upande wako?
Upande wangu niko sawa. Na hivi karibuni kazi naenda kuikamilisha, pia naona matumaini. Lakini nakukumbusha kuwa makini usije ukagundulika mbele ya chief au mbele ya walinzi wake. Nadhani unakumbuka ahadi niliyokuahidi, ingawa utakamilisha kazi hiyo.
Ndiyo mkuu, naikumbuka sana. Na je, utaitimiza?
Lazima nitimize. Lakini kuwa makini sana. Tunapambana na watu ambao ni hatari mno.
Vipi kuhusu himaya? Kumbuka mimi na wewe tuko himaya mbili tofauti. Likilitimiza ahadi ulioniahidi, itawezekana kweli?
Inaweza ikawezekana, na sio inaweza ikawezekana, itawezekana. Nina imani hiyo kwa sababu mpaka sasa natambulika kuwa mwana himaya hii. Hakuna anayeweza kugundua kuwa mimi sitokei himaya hii. Na tayari ninaye msaidizi ambaye anaweza kunisaidia. Ingali kaka yake mpaka sasa nimemchukua, ila anatambulika kuwa mimi ndiye kaka yake. Hivyo mimi sina shaka kabisa na ahadi yako. Kama utatimiza kazi niliyokuagiza, nitafanya kama nilivyokuahidi.
Na upo tayari kuishi na mimi kabisa? Hutavunja ahadi?
Siwezi nikavunja ahadi. Nitatimiza ahadi kama nilivyokuahidi, na uwe na amani. Na tayari wakuu wanalitambua hili. Ila kabla ya yote lazima tuangamize kwanza adui zetu na adui wa himaya yetu lazima waangamie, ndipo tuweze kutekeleza ahadi baada ya kukamilisha kazi, bila kujali unatokea himaya gani, bila kujali unatokea himaya gani. Hii himaya lazima tuiangamize, hatobaki hata mmoja, kupitia binti yule, na imani naweza kukamilisha kazi yangu.
Sawa mkuu, niko pamoja na wewe.
Unaweza kuondoka kwa sababu nahisi kuna mtu anatufuatilia.
Sawa mkuu, uwe na siku njema.
Na kwako pia.
Walinzi, naona kuna mtu anachezea himaya yangu, anajaribu kunichokoza kabisa.
Naam. Mkuu, hao nadhani ni watoto wa marehemu Shija. Wanataka kulipa kizazi chao cha wazazi wao.
Watoto wa marehemu Shija?
Naam.
Naomba muondoke mara moja kuwakamata, muwalete hapa.
Kama ulivyoagiza, nasi tutatekeleza.